Sasa nimerudi kuwashukuru mashujaa wote mliopaza sauti nikiwa kizuizini, mimi pamoja na producer wangu, mawakili wasomi, vyombo vyote vya habari, kikosi kazi cha Injili, mlitutetea tena kwa hiari, na Watanzania wote kwa ujumla. Mungu awabariki sana, maana kazi yenu ni njema.
Kwa yote sijutii.
Siku sita kizuizini peke yangu humo ndani, lakini ninasema baridi kali mwilini, huzuni moyoni, lakini hata hivyo ndugu zangu kuzuiliwa wasinione kule ndani, lakini ninasema kwa ukali na majungu akaondoka na uchungu.
Kwa yote sijutii. Kwa yote sijutii. Kwa yote sijutii.
Pamoja na hayo, nguo zote kuvuliwa, kwa dharau kukaguliwa, bado ninasemaje?
Kwa yote sijutii. Kwa yote sijutii.
Bila hata kuthaminiwa, chumbani kupekuliwa, nawambiaje?
Kwa yote sijutii.
Dada Sifa, wewe shujaa, dunia nzima inashangaa, mbele umetangulia, sote tunakuangalia kwa ugumu uliopitia, wanyonge kuwasemea, na baada hayo wasema
Kwa yote sijutii.
Naona vema sana kuwa miongoni mwa watu ambao tunatafuta kutengeneza Tanzania yenye usawa, na ndiyo maana ninasema kwa ule wimbo najipongeza, maana kale sikuweza.
Kwa yote sijutii.
Ninatangaza hivi: penye uonevu kujitokeza, wajibu wangu kutimiza.
Kwa yote sijutii.
Kwa furaha ninasema, na hii ndiyo maana halisi ya uhubiri au Injili kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 17.
Kwa yote sijutii.
Twende msomaji.
Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Point. Safi sana. Point. Na hiyo ndiyo maana halisi ya Injili. Full stop. Kwa msiojua kilichonikuta ni kwamba niliimba wimbo uliokuwa na lengo la kuwatetea Watanzania wenzangu, na ndio uliopelekea mimi kukamatwa na kuwekwa kizuizini pamoja na producer wangu, kisha kupewa kesi yenye madai ya kusambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao. Na mbaya zaidi, kwenye hiyo kesi amewekwa na mtu ambaye alishare tu huo wimbo kwenye akaunti yake, naye ni mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Wimbo wenyewe ulikuwa hivi: Mbarikiwa amelalamika mtoto wake ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani
Kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kichaa anayechekesha ni yule ambaye sio ndugu yako, na wali wa msibani ni mtamu ikiwa wewe haujafiwa. Ni kweli unaweza ukarahisisha kwamba kufa ni kawaida, lakini inategemea na aina ya kifo.
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari huko Ngorongoro.
Mnatuona nyani tu.
Taarifa hii iko wazi, watu wengi wanajua na diwani alitangaza.
Mnatuona nyani tu.
Ukiingia mtandaoni utaikuta kwa upana, maelezo yameshiba.
Mnatuona nyani tu.
Juzi tu kwenye kata yangu Oromoti, katika kata ya Nainokanoka Oromoti pale, maaskari wa NCC wamemng'oa kijana meno, wamempiga na ile nani ya bunduki, wamemng'oa meno.
Aha! Sasa nimejua kumbe ilionekane ni mtu lazima uwakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani. Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu Ina maana.
Mnatuona nyani.